Kila ujenzi wakina baba akabebe mawe, wakina baba akabebe mchanga. Jamani, tunaombeni muwasaidie waume zetu. Kondakta, ulituahidi, ulisema wananchi wanakijiji wa Nkala nitawasaidia. Na ndio maana saizi wakina baba wanakataa maendeleo kwa sababu ulisema nitawaletea maendeleo.
Tunapozungumza hivi kuna ujenzi wa vyoo unaendelea kwa michango ya hao nao waona, wala hakuna aliyewapa fedha. Sasa tumekuwa tukipata takwimu kulingana na hali halisi ambayo iko shule. Tuna wanafunzi 620, tuna vyumba 6 vya madarasa.
Jinsi viongozi wa kata na wa halmashauri ya wilaya walivyokuja kwetu hawakutushirikisha, walikuja kututishia kwamba lazima mjenge. Sasa na sisi tukataka kuhoji kwamba kufahamu kwamba kama serikali kuu imetoa fedha na ilivyotoa fedha inakuweje mwananchi wa kawaida akajitolea wakati serikali kuu imetoa fedha? Kwa hiyo ni kama hatukupewa elimu kwamba kama mbunge alivyokuja ametuelimisha kwamba ni kweli serikali inatoa, lakini lazima mwananchi ashiriki kidogo kwenye mchango wake wa nguvu. Lakini sasa kipindi cha nyuma sisi hatukuelekezwa kama hivyo na viongozi wa serikali.
Na mimi kwa niaba ya halmashauri na mwenyekiti na diwani wa kata hii nawaomba radhi tena. Kama kuna sehemu ilikosewa haikuwashirikisha, tunaomba radhi.
Niko na wananchi 101%. Niko upande wenu kwa 101%. Kile chote ambacho mnakilalamikia, mimi niko upande wenu. Neno langu la kwanza kwenye mkutano wa hadhara, niko na wananchi 101%. Niko upande wenu kwa 101%. Kile chote ambacho mnakilalamikia, mimi niko upande wenu. Lakini wakati nimeingia hapa, ndugu zangu, kusisongono kakosea alafunga wasoko walata kulenga tetelo akanukutetelo. Mimi nilipoingia cha kwanza hapa nimemuona katibu tawala anaomba msamaha kwamba wamekosea, tuanze upya. Tafsiri yake ni nini? Manake kile tulichokuwa tunakilalamikia kiko sawa, ila isipokuwa wametambua kwamba wao wamekosea. Nomba ya ntu yani, ya babani, ya mamane na ya kakayani na ya kaja na yanje. Aweni unongalanda wati waluvyanya asitetelwa. Mlandu Yesu Kristo nye kuti sweswe ngatwakoso muntu chikulu muntu alenge ati wakosea. Ichipe hapa papano muntu atonona akupanja kuti ntono nyile ali chino chaipa. Nomba pano muntu kuti walolo kuti wakosea na walanda mbele ya antu yonsi nyanuleza kubwa iti onona. Na chicho chona ninyene mbunge navwambanga cha kwanza amanyi kuti ononyile ionona. Nataka kuwakumbusha kwenye vita vya Idi Amin Dada, wakati Mwalimu Nyerere anawahimiza na kuwasihi wa Tanzania tukapigane kwa ajili ya kuikomboa nchi, kilikuwa ni kipande kidogo sana cha nchi ambacho kilikuwa kinapiganiwa. Lakini wako Watanzania wengi ambao walikufa kule Kagera kwa ajili ya kuipigania nchi yao. Wako Watanzania wengi sana ambao walitoa mali zao bure kwa ajili ya kwenda kupigania nchi. Kwa hiyo ikutegemea wamnenu muntu atichani kuli antu soya mama tukatwala baba takupile antachimwe, lakini mazu yazimano akunena apanu uzumili utupo ndikutwala kochi kutegemea yatunena ngachani ili soso tukajitolee, yatunena ngauli ngatwe mkujitolea. Mwalimu Nyerere alikuwa anawaambia nini Watanzania ambao mtu anakubali kuacha mali zake, anakubali kuacha mke na watoto, na anajua anaenda kwenye vita, na kwenye vita jamani si ni sehemu ya kufa, lakini anaenda kupigana. Alikuwa anawaambia nini? Ile bado ilikuwa ni kujitolea, lakini alikuwa anawapa moyo wa kizalendo wa Tanzania kwamba tuipende nchi yetu, tuikomboe nchi yetu, sisi wenyewe wa Tanzania ndio tutajenga nchi yetu. Lakini sisi Wanankala, sisi wanakata ya Chitete, tuliambiwa nini ili tukubali kujitoa kwenda kuijenga ardhi yetu wenyewe? Na mimi niendelee kusisitiza na kusema, ndugu zangu, napapata sana ngumlengo.
Momba itajengwa na sisi wana Momba wenyewe. Hata Chitete itajengwa na sisi wana Chitete wenyewe. Nomba lakini ngaa tatu senda so. Ya tusendi chete. Asa vivi. Ya tusenda ichete. Kinachowavunja moyo wananchi, nguvu zao hazisaminishwi vile inavyotakikana. Kwa hiyo nguvu za wananchi zisaminiwe, nguvu za wananchi zisikilizwe. Itaendelea kuwatia moyo wananchi hao kuendelea kuijenga nchi yao, kuendelea kuijenga ardhi yao. Sidhani kama kuna mwanamomba yoyote hajafurahia kupata hospitali ya halmashauri inapokuja. Na nimefurahi sana Dasi akiwa mahali hapa amesema hela zenyewe tumepata kwa kuchelewa, tena kwa robbing. Nimefurahia sana hiyo kauli. Mama nyanga yakuti robbing. Na wanenye kuti mwasola ntwe na manyukulenga. Na manyukulenga chini mpya zizile. Na lenzile vivyo nyavine yakulanda kuti halmashauri zivule ikweli tutapata vule pata ya nono. Na twapata. Ngwalenge sana ichikulu iyape muluka. China mwanga mtu ngwala pe muluka angi vintu vya sila. Asa vivyo iyape muluka teni yalengi mbele pa kuti twakosezie. Miradi mingi ambayo inaenda kule chini itekelezwe kwa kutumia force account ili hela zile ziwa.